Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora ambaye pia ndiyo mgeni rasmi katika uzinduzi wetu leo, ningependa nikukaribishe katika ukumbi huu wa Isike Mwanakiyungi kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo tumeziandaa kuzifanya kwa siku ya leo. Na matukio ambayo tutayafanya siku ya leo makubwa ni matatu. Jambo la kwanza litakuwa ni uzinduzi wa kampeni ya kupambana na vifo vinavyotokana na uzazi ambayo tumeipatia jina la Jiongeze Tuwavushe Salama, kama ambavyo ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais kule Dodoma. Lakini vile vile tuna uzinduzi wa mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, CHF ulioboreshwa. Lakini pia tuko na wadau wetu ambao wamekuwa wakitu support katika masuala ya afya, na hivi leo watakabidhi magari ya kubebea wagonjwa maarufu kama ambulance, ziko pale nje, lakini pamoja na vifaa tiba ambavyo vitatusaidia katika utoaji wa huduma za afya katika mkoa wetu. Kwa hiyo ningeomba nikukaribishe sana pamoja na wageni wote mlioko hapa, karibuni sana. Ningeomba nimkaribishe Katibu Tawala Msaidizi Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Honorata, aweze kufika hapa na kutoa maelezo machache kuhusiana na nini hasa tutakifanya siku ya leo. Karibu Dokta.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Mkoa wa Tabora, naomba kusoma taarifa ya kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ya kuongeza kasi ya uwajibikaji ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga pamoja na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Mkoa wa Tabora, napenda kuchukua nafasi hii pia kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama katika mkoa wetu wa Tabora pamoja na uzinduzi wa mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampeni hii ya Jiongeze Tuwavushe Salama tunayoizindua leo ina lengo la kuhamasisha na kuwapa stadi viongozi wa serikali, dini, mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa maendeleo, watoa huduma za afya, familia na jamii kwa ujumla ili kuchangia katika juhudi za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kutumia fursa hii kutoa taarifa kwamba katika mkoa wetu wa Tabora kumekuwepo na jitihada za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi ambavyo zimeweza kusaidia kupunguza vifo kutoka vifo 107 kwa mwaka 2016 hadi kufikia vifo 99 kwa mwaka 2017, na tumeweza kuvipunguza hadi kufikia vifo 69 kwa mwaka 2018. Na pia vifo vya watoto wachanga vimeweza kupungua kutoka vifo 489 kwa mwaka 2015 na tumeweza kupunguza hadi kufikia vifo 312 kwa mwaka 2018. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 85 ya wajawazito wote hujifungua bila shida yoyote na asilimia 15 tu ndio hupata matatizo wakati wa ujauzito au wakati wa uchungu au wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Sababu kubwa za matatizo hayo ni kama ifuatavyo: kutokwa na damu nyingi kabla na baada ya kujifungua, shinikizo la damu linalosababisha kifafa cha mimba, uzazi pingamizi, upungufu mkubwa wa damu na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Matatizo haya huja bila kutarajiwa au kutabirika. Aidha, kuna ushahidi kwamba mengi ya matatizo yanayowapata kina mama na watoto wachanga yanazuilika na kutibika endapo watapata huduma bora na stahiki wakati wa mahudhurio ya kliniki, wakati wa uchungu au wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua chini ya uangalizi wa wataalamu wenye ujuzi stahiki. Aidha, katika mkoa wetu wa Tabora bado kuna changamoto za mimba za utotoni kwa asilimia 43 na wakati kitaifa ni asilimia 27. Katika mkoa wetu halmashauri yenye idadi kubwa ya mimba za utotoni ni halmashauri ya wilaya Kaliua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia matumizi madogo ya njia ya uzazi wa mpango nayo huchangia kuongeza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga.
Katika mkoa wetu kiwango cha matumizi ya njia ya uzazi wa mpango ni 22%, wakati kitaifa ni 32% na lengo la kitaifa ni itakiwa tufikie 60%. Hivyo mimba za utotoni na matumizi madogo ya njia ya uzazi wa mpango huchangia kuongeza idadi ya vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la kutia moyo ni kuwa vifo hivi vingi vinaweza kuepukika endapo kila mmoja wetu kuanzia kwenye familia, jamii, ngazi ya kijiji, taasisi za dini, serikali na wadau wa maendeleo tutaamua na kuongeza uwajibikaji unaolenga katika kudhibiti vifo hivi. Ndio maana leo hii tumekusanyika hapa ili kuja na mkakati wa kuhakikisha tunaongeza nguvu ili kuhakikisha mama mjamzito pamoja na mtoto mchanga wanavuka salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampeni hii itatekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kutumia mpango mkakati wa kuongeza kasi ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto ambao unaitwa One Plan 2 wa mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Ni matarajio yetu kwamba wadau wetu wote watautumia ili kuhakikisha tunapunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Aidha, ahadi ya makubaliano utakayoweka sahihi kati yako wewe na wakuu wa wilaya hivi leo itaongeza kasi ya uwajibikaji katika ngazi ya halmashauri itakayosaidia kupunguza vifo hivyo. Aidha, tutapata fursa ya kuwakabidhi viongozi hao vifaa vilivyotolewa na wadau mbalimbali wa huduma za afya waliopo katika mkoa wetu kwa ajili ya kuboresha huduma hasa za dharura kama ifuatavyo. Magari yaliyotolewa ni magari 4, yametolewa na shirika la Care International wanaotekeleza mradi wa Tamani. Pia kuna na vifaa vya uzazi wa mpango vilivyotolewa na shirika la Marie Stopes pamoja na EGPAF Boresha Afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utavikabidhi leo. Magari hayo Mheshimiwa utakayoyakabidhi katika halmashauri tatu za mkoa wa Tabora ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Sikonge, ni gari moja ambalo litaenda katika zahanati ya Mibono. Halmashauri nyingine ni halmashauri ya wilaya Kaliua ambayo gari moja litaenda katika zahanati ya Usinge. Gari la tatu litaenda katika halmashauri ya wilaya ya Tabora, yani Uyui, magari mawili ambayo yataenda katika zahanati ya Goweko na Tura. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari hayo yamegawiwa kwa kufuata vigezo vya umbali kutoka kituoni hadi vilipo vituo vya afya na hospitali za wilaya pamoja na idadi ya wakazi katika eneo husika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo pia utapata fursa ya kuzindua rasmi mfuko wa afya ya jamii, yani CHF iliyoboreshwa. Mfuko huu utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi katika mkoa wetu kwa kuwa umeondoa matatizo yote yaliyokuwepo katika mfumo wa zamani. Maboresho makubwa yaliyofanyika ni pamoja na kuwawezesha wananchi kutibiwa kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya hadi hospitali ya rufaa ya mkoa kwa gharama ya shilingi 30,000 kwa mwaka kwa kaya yenye watu 6. Pia huduma hii mpya inawawezesha wanachama wa CHF iliyoboresha kupata huduma katika halmashauri zote ndani ya mkoa na katika mikoa jirani kwa kitambulisho kile kile. Huduma hii imeondoa kabisa gharama kwa wananchi kupiga picha na kusubiri vitambulisho kwa muda mrefu, kwani hivi sasa kitambulisho kitatolewa hapo hapo na mwanachama anapoandikishwa na kupigwa picha kwa kutumia simu maalum kwa ajili ya zoezi hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuongea hayo machache, naomba kuwasilisha na niwakaribishe tena kwenye uzinduzi wa kampeni hizi. Naomba niwasilishe kwa niaba ya Katibu Tawala wa Mkoa. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye pia ni mgeni rasmi, kama nilivyosema awali kwamba hizi shughuli tunafanya kwa ushirikiano sana na wadau wetu wa afya ambao tunao, na wengine wameshatajwa kwamba wametusaidia katika kutupatia vifaa mbalimbali, magari na vifaa tiba. Lakini itafaa iwapo tutawasikia na wenyewe wakitupatia salamu zao hapa. Inawezekana labda wakatupatia mambo makubwa zaidi, maanake kuna halmashauri zimekosa magari hapa. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe Angalau muweze kusema neno kidogo. Ningeomba tuanze na meneja wa mradi wa Boresha Afya, EGPAF.
Wajumbe, habari za asubuhi. Shikamoni wakubwa. Kwa niaba ya EGPAF na mradi wa USAID Boresha Afya ofisi ya Tabora, ambayo tunaendelea kushirikiana na kamati za afya za halmashauri katika kutekeleza miradi mbalimbali na shughuli mbalimbali. Vifaa ambavyo vitagawiwa leo ni kwa ajili ya kuboresha huduma za uzazi wa mpango, ikiwa ni sehemu ya kupunguza vifo vya kina mama. Vifaa hivi vina thamani ya shilingi milioni 67 na tutaendelea kusaidiana pamoja na halmashauri. Kwa sasa hivi tunaendelea kutengeneza mpango ambao utatekelezwa kwa mwaka 2019 2020. Katika maandalizi ya bajeti hiyo, mradi wa USAID Boresha Afya unatoa fedha kiasi cha bilioni 5.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya au kuboresha huduma za kwa waathirika wa ukimwi, huduma za uzazi wa mpango pamoja na huduma za kifua kikuu. Fedha hizi ni zile ambazo zitaenda moja kwa moja kwenye halmashauri 8 za mkoa wa Tabora pamoja na baadhi ya hospitali za mashirika ya dini. Lakini huduma nyingine tutaendelea pia kuzitoa kama kujenga uwezo kwa kuwafundisha watumishi wa idara ya afya pamoja na ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kutolea huduma mbali na hivi ambavyo vitakabidhiwa leo kama sehemu ya saidia katika kupunguza vifo vya mama pamoja na watoto wachanga. Asanteni.
Asante sana Dr. Alpha. Tungeomba mwakilishi kutoka CARE kupitia mradi wa Tamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, ndugu Aggrey Mwanri, viongozi wa serikali na chama mlioko hapa pamoja na wageni waalikwa, habari za asubuhi. Shikamoni kwa wazee wangu. Mimi naitwa Flavian Lihwa, ni mwakilishi wa shirika la Care International katika mkoa wa Tabora, ambao tunatekeleza mradi wa Tabora Maternal and Newborn Health Initiative, kwa kifupi tunauita TAMANI. Ni mradi wa afya ya mama na mtoto kwa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika la Care International hapa Tanzania linatekeleza mradi wa TAMANI kwa ufadhili wa serikali ya Canada kupitia taasisi yake ya Global Affairs Canada. Mradi wa TAMANI unatekelezwa katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Tabora kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia Juni 2017 mpaka Juni 2021. Mradi wa TAMANI unalenga kuchangia jitihada za serikali za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga kwa kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya ya mama na mtoto na kuongeza matumizi ya huduma hizo kwa wajawazito, watoto, wanawake pamoja na familia zao. Mradi wa TAMANI unatekelezwa kufuatia mafanikio yaliyopatikana katika mradi uliotangulia ulikuwa unajulikana kwa jina maarufu la Tabasamu, yaani Tabora Adolescents and Safe Motherhood, ambao ulitekelezwa kati ya mwaka 2012 na 2015 kwa ufadhili wa serikali ya Canada. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kwamba shughuli zinazotekelezwa na mradi wa TAMANI zitachangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama katika mkoa wa Tabora, hasa katika maeneo yanayohusu huduma wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, pamoja na huduma rafiki za afya ya uzazi kwa vijana na huduma za rufaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa TAMANI pamoja na shughuli nyingine unafanya kazi na serikali mkoani wa Tabora katika kuimarisha mfumo wa rufaa kwa akina mama wajawazito na watoto wachanga kupitia usafirishaji wa wagonjwa kutoka kwenye zahanati na kwenda ngazi za juu za matibabu. Hivyo basi, leo hii mradi wa TAMANI unatoa magari ya wagonjwa 4 aina ya Suzuki Maruti. Magari haya yenye jumla ya thamani Ya shilingi za Kitanzania milioni 184,678,396 ni maalum kwa ajili ya mazingira magumu na yana gharama nafuu za uendeshaji. Vituo vitakavyonufaika ni kama vile alivyovieleza mganga mkuu wa mkoa: zahanati ya Usinge kule Kaliua, zahanati za Goweko na Tura Uyui na zahanati ya Mibono kule Sikonge. Na vigezo vilivyozingatiwa katika uchaguzi wa zahanati hizo ni kama vile alivyovieleza mganga mkuu wa mkoa. Ni matumaini ya shirika na mfadhili kuwa magari haya yatakayokabidhiwa leo yatasaidia kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto na hivyo kuchangia jitihada za mkoa wa Tabora katika kufikia malengo ya kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Katika mradi uliopita ule nilioutaja hapo mwanzoni, Tabasamu, jumla ya magari 16 ya aina hii hii ya Suzuki Maruti yaligawiwa kwa halmashauri zote za mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kuna halmashauri zilizopata magari mawili, zingine zilipata matatu. Taarifa za ufuatiliaji wa matumizi ya magari hayo na mfumo mzima wa uendeshaji zinaonyesha kuwa yamesaidia sana kuokoa maisha ya kina mama wajawazito na watoto wanaohitaji huduma za usafiri wa dharura. Aidha, uendeshaji wa magari hayo ni shirikishi, kwani jamii imekuwa ikichangia baadhi ya gharama kama vile mafuta, gharama za matengenezo na kadhalika, jambo ambalo limeongeza umiliki wa wanajamii kwenye magari hayo. Kwa taarifa tulizonazo, magari yote 16 yanafanya kazi kwa sasa licha ya changamoto zinazojitokeza zikiwemo gari kukaa muda mrefu bila kufanyiwa matengenezo, matumizi yasiyo sahihi ya fedha zilizochangwa na wananchi kwa ajili ya uendeshaji wa magari hayo, na baadhi ya magari kutokuwa na madereva wa kudumu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi unapenda kushauri mambo kadhaa ili kuboresha matumizi ya magari hayo. Moja, halmashauri ziwajibike moja kwa moja kuajiri madereva wa kudumu wa gari na kulipa mishahara yao, na wananchi washirikishwe katika kuchangia gharama za uendeshaji pekee. Pili, zahanati ambazo zina magari hayo zitenge bajeti ya matengenezo, na pia zahanati jirani ambazo zinanufaika na uwepo wa magari hayo zichangie gharama za matengenezo. Na tatu, watendaji wa vijiji wapewe nafasi ya kufuatilia matumizi ya magari hayo katika rejista ya safari zinazofanyika, yani ile logbook, na kuhoji endapo watatilia shaka baadhi ya safari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kukabidhi magari mengine manne leo ambayo itafanya sasa jumla ya magari 20, ninaomba kutoa taarifa kuwa mradi wa Tamani umetoa vifaa tiba vya aina mbalimbali kwenye zahanati 165 na vituo vya afya 11 katika halmashauri zote za mkoa wa Tabora. Vifaa hivi vina thamani ya shilingi milioni 424,174,650 na vitachangia juhudi za serikali kuimarisha utoaji wa huduma za dharura kwa akina mama wajawazito na watoto. Thamani ya vifaa hivi kwa wilaya imeainishwa hapa chini, nitaisoma kwa haraka haraka. Sikonge wamepata vifaa vyenye jumla ya shilingi milioni 49,109,300. Urambo wamepata vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 42,829,300. Kaliua milioni 75,720,950. Nzega DC milioni 62,999,500. Nzega TC milioni 15,162,600. Manispaa ya Tabora milioni 46,301,500. Uyui milioni 43,515,900 na Igunga milioni 88,535,600. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha na tutakukabidhi magari hayo manne wakati muda utakapowadia.
Kwa hiyo naomba niwakaribishe mwakilishi kutoka Tulonge Afya, Dr. Benedict Kafum.
Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Tabora, viongozi wakuu wa serikali, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwa jina naitwa Dr. Benedict Kafumu, ni meneja mradi wa USAID Tulonge Afya kanda ya kati na kaskazini. Niko hapa mbele yenu kutoa tu salamu ikiwa pamoja na shughuli ambazo tutakuwa tunazifanya hapa mkoani Tabora. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa mkoa kwa kupitia kamati ya afya mkoa ambao tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa karibu sana toka tumefika hapa Tabora. Na kwa kuliona hilo, tumekuwa tukishiriki moja kwa moja katika kampeni hii ya Jiongeze Tuwavushe Salama, na baada ya hapa tunategemea kuweza kusaidia kamati ya afya mkoa kuweza kuanzisha hizi shughuli ambazo ziko kwenye ajenda ya mkutano huu. Moja ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunafundisha watendaji wa afya wote, wahudumu ngazi ya jamii, viongozi. Hii ndio itakuwa shughuli yetu ambayo sisi kama mradi wa USAID Tulonge Afya ambao tunajihusisha na uelimishaji jamii, lakini pamoja na viongozi wote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, naomba kuwasilisha. Asanteni.
Lakini pia tunaye mwakilishi kutoka shirika la Jhpiego, Flavian. Tunao kina Flavian wawili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninaitwa Flavian Ngeni. Bahati nzuri tumekuwa na Flavian wawili. Ni meneja wa miradi ya Jhpiego Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shirika la Jhpiego Tanzania linafanya kazi katika mikoa 21 kwa Tanzania bara, lakini na Zanzibar. Kwa Tabora tunatekeleza miradi miwili, mradi wa Tohara yani AIDS Free pamoja na mradi wa Sauti. Miradi yote hii miwili inalenga kutoa huduma za kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa watu walengwa katika ngazi ya jamii, ikiwa ni pamoja na wanaume ambao wako katika umri wa miaka 15 na kuendelea katika mkoa wa Tabora. Katika shughuli hii ya leo, shirika la Jhpiego kwa kushirikiana na serikali tutaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi wa afya kwa ajili ya kuendeleza ujuzi zaidi wa utoaji wa huduma za uzazi wa mpango pamoja na huduma za utoaji dawa za ARV kwa ngazi ya jamii. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na RHMT pamoja na CHMT ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinafanyika vizuri na zinawafikia wananchi wote. Baada ya kusema hayo, niseme nashukuru sana kwa kutuita, lakini tunashukuru pia kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka serikalini. Asanteni sana.
Kwa baada ya hayo kupata salamu kutoka kwa wadau wetu wa afya katika mkoa wa Tabora, tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora. Tutaomba na yeye aweze kuzungumza machache, tawakilisha wenzake. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza machache kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Tabora, mzee wangu Mzee Mwanri, Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu wakiongozwa na kakaangu Abel Busalama, dadangu Angelina Kwingwa, kakaangu Peles Magili, Gift Msuya pamoja na Mheshimiwa Ngupula, Mstahiki Meya wa Manispaa Tabora na wenyeviti wa halmashauri zote za mkoa wa Tabora, waheshimiwa wabunge waliopo, wawakilishi wa mkurugenzi wa manispaa na wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, viongozi wa dini, wadau wa maendeleo na asasi za kiraia, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitambue uwepo wa mwanasheria lakini pia mtaalamu mwelekezi ambaye nilisoma naye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Isaac Lukando, ambaye nafikiri tumepotezana muda mrefu sana, yule kule nyuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kwa kutambua umuhimu wa afya kwa wananchi wake, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi wa mwaka 2015 imeendelea kusimamia utekelezaji wa lengo la kufikia huduma ya afya karibu na wananchi wote walioko mijini na vijijini. Ndio maana leo hii tuko hapa kwenye kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama Tabora. Lengo kuu likiwa ni kuongeza kasi ya uwajibikaji katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampeni hii sio ya kiserikali peke yake, bali inakwenda kuhamasisha viongozi wa dini, mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa maendeleo, watoa huduma za afya, familia na jamii kwa ujumla, ili kuweza kuchangia katika juhudi za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matatizo mengi yanayowapata wazazi yanazuilika na kutibika iwapo watapata elimu sahihi kwa wakati, hii ikianzia wakati wa kuhudhuria kliniki, uchungu na wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua kwa kupata elimu stahiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio maana kutokana na msongamano uliopo pale katika hospitali yetu ya Kitete, hospitali yetu ya mkoa ya rufaa, niliamua kubuni mpango kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili, na nakumbuka kuna proposal ambayo nilileta, ni barua niliandika, nilimwandikia RMO, lakini pia niliwaandikia pia na wakurugenzi. Lengo letu ni kuona kwamba tunawasaidia kina mama na watoto. Ndio maana nikapendekeza kwamba tujenge vyumba viwili kwa ajili ya kuwasaidia kina mama, na nafikiri RMO pia analifanyia kazi hilo. Na naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kulichombeza hili kwa wakurugenzi, kwa sababu madam wakurugenzi wako hapa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu wako hapa, baada ya makadirio yale ya ujenzi yalipokuwa yamekwisha kukamilika, basi halmashauri zetu, kwa sababu kuna halmashauri zingine pia hazina hospitali za wilaya, waweze kutusaidia kuchangia kidogo kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kina mama na watoto katika hospitali yetu ya rufaa ya Kitete. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutoa kipaumbele katika manispaa yangu ya Tabora. Tunaona kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameleta shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha maili 5, lakini pia Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Afya ameweza kutusaidia kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Hii ni nia ya dhati ambayo Mheshimiwa Rais ambaye ameonyesha kuhakikisha kwamba anaweza kuisaidia jamii ya Watanzania. Lakini pia nitoe rai yangu kwa wadau wengine wa afya, watenge kiasi cha pesa kwa ajili ya kusaidia mpango wa mama na mtoto. Nilipokutana pale Kitete na lile tatizo la wodi ya kina mama, meneja wa Care International, nakumbuka nilikufuata nikamwambia naomba unisaidie kwa ajili ya ujenzi huo, kama bajeti imebana. Lakini baadaye nikawasiliana na Dr. Komba kutoka Jhpiego ambaye ameonyesha nia kabisa ya kuweza kutusaidia katika ujenzi wa vyumba vile vile pale katika hospitali yetu ya Kitete ya mkoa. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine watenge hela za kutosha kwa ajili ya kuweza kusaidia kampeni hii ya kumsaidia mama na mtoto, ambapo kama Jhpiego jinsi walivyoonyesha njia ya kuweza kutusaidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana.
Tulikuwa tumemwomba Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kutoka Uyui aje atoe neno fupi. Karibu. Naye pia atazungumza kwa niaba ya wenyeviti kutoka halmashauri zote za mkoa wa Tabora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye pia ni mgeni rasmi kwa shughuli yetu ya leo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wenyeviti wenzangu wa halmashauri pamoja na mwakilishi wa mstahiki meya, viongozi wetu wa dini, wataalamu mbalimbali wa sekta ya afya pamoja na waratibu, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, kamati ya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa jukumu la kuwasilisha neno au salamu kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, na tumeshauriana na mwenyekiti wetu wa ALAT mkoa, mzee wetu Marunkwi, ameridhia mimi nije niwasilishe, lakini pia wenyeviti wenzangu pia wameridhia. Na sababu ya kuniruhusu mimi nije niseme kwa niaba yao ni mbili tu. Ya kwanza, shughuli hii ni kubwa na iko mbele yako, kwa hiyo wameamua watafute mwenyekiti mwenye umri mdogo ili nikiharibu waseme kwa sababu ya anajifunza, ndio maana ameharibu, na nikifanya vizuri waseme walinielekeza kufanya hivyo. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikitokea nikifanya vibaya basi hiyo ni kwa niaba yangu, naomba nipewe adhabu, na nikifanya vizuri basi hiyo ni kwa niaba ya wenzangu, naomba wapongezwe wenzangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitumie nafasi hii nikushukuru sana wewe binafsi, lakini pia niwashukuru viongozi wote wa mkoa wa Tabora pamoja na wataalamu wetu, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wadau wa maendeleo kwa namna ambavyo wameamua kuelekeza nguvu na kutoa kipaumbele kikubwa kwenye sekta hii ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasimama kwa ujasiri mkubwa na kwa kujiamini nikikuhakikishia kwamba sasa Tanzania huduma za afya zinakwenda vizuri. Zinakwenda vizuri kuanzia kwenye ngazi ya zahanati, na ushahidi nitakaotoa hapa utakubaliana na mimi. Na hiyo imetufanya kwenye mabaraza yetu ya madiwani tufanye maamuzi tofauti kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye ngazi ya zahanati ipo mifuko minne ambayo imetengwa kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa mkoa wa Tabora. Zipo fedha kwa ajili ya malipo ya ufanisi kwa maana ya RBF ambazo zinapatikana kila baada ya miezi mitatu, na zaidi ya nusu zinatumika kwa ajili ya kununua dawa na kutoa motisha kwa watibabu. Lakini pia zipo fedha kwa ajili ya mfuko ya pamoja, tumezoea kuita Health Basket Fund, ambazo zinatoka kila baada ya robo mwaka. Kana kwamba hiyo haitoshi, zipo fedha za mfuko wa afya ya jamii ambazo zinatoka. Lakini pia zipo fedha zinazotoka Wizara ya Afya kupitia MSD ambayo tunapata mgao kila baada ya miezi mitatu wa dawa. Kwa hiyo kwenye ngazi ya zahanati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayo mifuko minne kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Kwa muktadha huo, ndio maana baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Tabora Uyui tumepitisha azimio kwamba ni marufuku kusikia shetani anayeitwa hakuna dawa kwenye zahanati. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba kwa mgonjwa mwenye sifa ya kutibiwa kwenye ngazi ya zahanati, akifika kwenye zahanati akiambiwa hakuna dawa, asiondoke kwenye zahanati. Badala yake tumeelekeza kila zahanati iwekwe namba ya simu ya mganga mkuu wa wilaya, iwekwe namba ya simu ya mkuu wa wilaya, iwekwe namba ya simu ya mwenyekiti wa halmashauri, iwekwe namba ya simu ya diwani, iwekwe namba ya simu ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kwa hiyo mgonjwa akitokea ameambiwa hakuna dawa, apige simu na mgogoro utangazwe, na ikiwezekana mganga mkuu ampelekee dawa pale amhudumie. Huo ndio msimamo wa baraza la madiwani. Kwa nini tunasema hayo? Mheshimiwa Rais anatamani wananchi wake wote wapate huduma za kutosha kwa upande wa afya. Ndio maana ametenga fedha kutoka bilioni 31 kwa mwaka mpaka bilioni 269. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukisema bilioni 269 watu hawaelewi kwa sababu hakuna aliyewahi kupata hizo bilioni. Ili waelewe, sisi tumebadili ufafanuzi. Noti kubwa yenye thamani kubwa kwa Tanzania ni shilingi 10,000 nyekundu, na noti yenye thamani ndogo kwa Tanzania ni shilingi 500 ya njano. Nikisema hivyo Mwalimu Zalalila anaelewa. Sasa wingi wa bilioni 269, sisi kwetu ndio tuna miundombinu mingi ya reli. Unatakiwa upange fedha kutoka Dar es Salaam sesheni mpaka Kigoma sesheni, upande mmoja wa reli na upande mwingine, alafu treni ipite juu ya noti. Hizo ndio bilioni 269 zilizotengwa kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Tukieleza hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wanatuelewa vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande huo sisi tunaomba tuishukuru sana serikali, inafanya kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa shughuli ya leo pia tumefarijika. Walioyasema wadau hapa ni ya kweli, na naomba niwashukuru wadau wote kwa namna ambavyo wameshiriki hasa kwenye kuinasua wilaya yenye jiografia ngumu kama ya Uyui. Kwa sasa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna mgonjwa atakayefia kwenye zahanati kwa kukosa huduma ya usafiri, kwa sababu kanda zote sasa zimedhibitiwa kwa usafiri.
Ukienda upande wa Kahama ipo ambulance ilitolewa na hawa hawa wadau ambao leo wamewasilisha. Ukienda Loya na Miswaki ipo zahanati, iko gari. Ukienda Mienze kwa maana ya Rutende pamoja na Male ipo gari. Hii leo tena Tura na Kizengi ipo gari. Hii leo tena Goweko, Igalula, Kigwa, Nsololo wamewekewa gari. Lakini kwa upande wa magharibi yale magari ambayo tulipewa na EGPAF ndio yanahudumia tarafa ya Ilolangulu. Kwa hiyo hii leo wilaya ya Uyui imekombolewa vizuri sana. Na ukikomboa wilaya ya Uyui, Mheshimiwa mgeni rasmi, umekomboa mkoa wa Tabora, kwa sababu wilaya ya Uyui ndio imefunika na kukumbatia wilaya zote za mkoa wa Tabora. Lakini pia imeelezwa habari ya vifaa tiba na thamani ya fedha imetajwa ambazo mkoa wetu wa Tabora utasaidiwa. Wadau tunawashukuru sana. Sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyie, na yale masharti na maelekezo mliyoyatoa sisi tunakwenda kuyafanya. Kwa hiyo nikirudi tu tunaenda kutangaza ajira ya madereva wawili haraka sana iwezekanavyo, na hayo magari yaweze kuendeshwa. Lakini zahanati pia zina uwezo wa kuhudumia sehemu ya matengenezo lakini pale watakaposhindwa halmashauri tutaingilia kati. Utaratibu sasa hivi wa kupata dawa ni mkubwa sana. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru wewe pia na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kana kwamba haya hayatoshi, hospitali za wilaya zinajengwa kwenye wilaya zote. Baada ya miezi 6 kuna uwezekano mkubwa mkoa wako wote wa Tabora ukawa na hospitali za wilaya. Kisha kuwa na hospitali za wilaya, manake haya matatizo yameisha. Hata ule ugomvi ulioko Kitete utakuwa umeondoka kwenye kifo cha kawaida. Lakini tukushukuru wewe binafsi, mwaka jana tulizuiliwa kwenda kwenye sherehe za Mwenge, na mimi nilikuwa nimeshachukua hela zangu nimeweka mfukoni, ulinirudishia pale Upuge. Niliporudi nikajua tu natakiwa kuendelea na shughuli zangu, ukaniambia hapana, na hela unatakiwa urudishe kwa keshia. Tuliporudisha ukaamua kwamba fedha zote zilizotokana na Mwenge kwa maana manispaa ya Tabora na Uyui ziende zikakarabati wodi pale Kitete. Nafurahi yale maamuzi yalikuwa ya hekima na ya busara, na kweli nimeenda kwenye zile wodi, ukarabati umefanyika vizuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nimemsikia mkuu wa wilaya hapa anatuhamasisha tujiandae tena kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa wodi. Ni rahisi tu, ukiona michango haiji, futa shughuli mojawapo, alafu hayo mambo yatatokea. Lakini kwa sasa wilaya ya Uyui muda si mrefu, na mkuu wangu wa wilaya yuko hapa, tutakuwa na hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo ile tabu ya kuja hapa hakuna. Lakini sio hivyo tu, ukarabati ambao umefanyika kwenye vituo mbalimbali vya afya, kwa maana kule Kipili, pale Urambo kwa maana Uyumbu, lakini pale Nzogolo kwa maana Nzega, pale Busondo kwa maana Nzega DC, lakini pale Upuge kwa maana ya Uyui na Igarula kwa maana ya Uyui, nayo itapunguza mzigo mkubwa sana wa kuhudumia wagonjwa. Nataka nikuhakikishie pale kwenye kituo cha afya cha Upuge kwa sasa wagonjwa wetu wengi tunakushauri walioko Kitete wapunguzie kule. Tunaye daktari, tena daktari tofauti, tumeleta daktari sister ambaye ana huruma na mcha Mungu. Kwa hiyo kabla kumfanyia operation mgonjwa anamuombea dua, akishamuombea dua alafu ndio anatibiwa. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana sana sana.
Asante sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tabora Uyui, maanake huwa haachi kutuchekesha siku zote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Ntahondi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naomba nimkaribishe kaimu katibu tawala mkoa ili azungumze kidogo naye pia akukaribishe ili tuweze kusikia hotuba kutoka kwako, lakini vile vile utatuzindulia na kampeni zetu mbili hizi, hii ya Jiongeze pamoja na mfuko wa afya ya jamii CHF. Naomba nikukaribishe katibu tawala mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na itifaki ikiwa imezingatiwa. Mimi nachukua nafasi hii kuweza kusema machache kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kutoa hotuba ya uzinduzi wa shughuli hii. Kwanza awali yote naomba niwakaribishe wageni wote katika ukumbi huu wa Mwanakiyungi hapa Tabora, ofisi ya Mkuu wa Mkoa. Karibuni sana. Pili, katika uzinduzi huu nilikuwa niongelee machache tu kuhusiana na umuhimu wa shughuli hii.
Shughuli hii kwa kweli ni muhimu, tunaifanya hapa tukiwa watu wachache, lakini tuwakilisha kundi kubwa la wananchi wote wa mkoa wa Tabora. Maana yangu ni kwamba kuna umuhimu wa zoezi hili kuweza kupata kutangazwa inavyotakiwa, kuweza kuwafikia nani wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora, na pengine kama ingewezekana baadhi ya vyombo kama tunavyofanya siku zingine vingekuwa live ili message iweze kufika moja kwa moja. Lakini pia katika sambamba na hiyo, napenda ni shukuru timu ambayo kutoka wizarani, timu ya wataalamu ambao wanakuja hapa kufanya media coverage pamoja na shughuli hii. Lakini kwa nyongeza watafanya pia, watatembelea baadhi ya hospitali hapa mkoani na vituo vya afya kufanya coverage ya mafanikio ya mambo ambayo yanafanyika katika sekta ya afya. Kwa hiyo naomba wananchi tuwape ushirikiano pale ambapo watafika kufanya kazi hiyo. Basi kwa haya machache, naomba amkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kuendelea na ratiba yetu. Mheshimiwa, karibu.
Habarini za asubuhi. Ni natambua wote hawa ambao wametamkwa hapa, na kwa vile jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo muhimu, niseme tu kwamba tumefurahi kwa yale yote ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu kwa siku ya leo. Nasimama hapa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu kuwashukuru wale wote ambao wametushirikisha katika jambo hili kubwa na la kihistoria katika mkoa wetu. Tumesikia kwamba ndugu zetu waliosimama hapa wametusaidia magari 4, na kule nyuma tumepewa takwimu kwamba tumepata sasa yatafika magari 20. Kwa hiyo tunapenda kusema asante kwa niaba ya serikali na kuwashukuru wale wote ambao wametusaidia jambo hili na wale wengine wote ambao wamesimama hapa. Wako watu ambao wamesaidia na kuhudumia na kuwezesha kikao hiki kiweze kufanyika, na kwa hiyo kuwa na mipango hii. Maneno mengi yamezungumzwa hapa na baadaye tutapata nafasi ya kuzindua kampeni yetu ile ya CHF iliyoboreshwa na mpango huu unaozungumzwa, na pia kuweza kukabidhiwa yale magari kama ilivyoelekezwa kwa wakati mwafaka utakapofika. Ukimsoma Chairman Mao huwa anasema wewe tatua kwanza tatizo la msingi. Ukishatatua tatizo la msingi, matatizo mengine yote yanaondoka automatically. Unaweza ukakaa hapo kwa muomba Mungu. Ukamwambia Mungu, naomba watoto wangu wapate chakula kizuri, wavae vizuri, na waishi katika nyumba nzuri, na wapate huduma muhimu. Mungu atakwambia tafuta kwanza ufalme wangu, na hayo yote uliyotaja yatakuja. Maana yake unatatua tatizo la msingi. Unamwambia Mungu, mimi hakuna kitu chochote kitakachofanyika katika mkoa huu bila kukutegemea wewe. Usitoke hapa ukaenda ukakuta mama anaumwa, baba anaumwa, watoto anaumwa, ndio unaanza kumtafuta Mungu. Alafu unaambia Mungu umemwacha ng'ambo. Alafu inakuwa na ukifika kule ng'ambo ukimkuta anakuambia huko huko tayari. Na tukiwa maskini hivi na tukiwa katika mkoa ambao watoto wetu wanakufa, na tumepewa takwimu hapa kwamba katika wakina mama wapatao 100,000 tumepoteza kama mkoa. Acha zile za kitaifa, mimi sizungumzii taifa kwa maana yake mimi nimepewa mkoa. 330 wameondoka. Wakina mama 330 wakiondoka, Urambo walikuwa wanazungumza hapa akasema hivi vimepungua, wamebaki 7, tukapiga makofi. Mimi sikupiga makofi. 7 ni wengi sana. Ukiingia kwenye banda la kuku ukakuta kuku 7 wamekufa, wewe ni mkulima mfugaji, si unasikitika sana? Isembuse binadamu 7 Urambo pale wameondoka. Na tunayo experience ya dunia inayoonyesha kwamba wako wenzetu wameondokana na hili tatizo. Wako wenzetu ambao tatizo hili waliondokana nalo wakati wa uhuru. Wanapata uhuru, wameondokana na hilo tatizo. Ukizungumza wanakwambia hili tatizo ni hapo zamani za kale tulikuwa na vifo vya mama na mtoto. Tatua tatizo la msingi kwanza, na haya mengine yote yataondoka. Na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imezungumzwa hapa, mtaoni nyewe mlichokosea mkamwambia tunakupa dakika 2. Nyewe mkimruhusu namna hiyo basi yeye anakwenda. Unasema tunakushukuru kwa mambo uliotukumbusha mtaoni.
Na hii habari aliyosema mkuu wa wilaya hapa sisi tunaifahamu, tutaieleza vizuri. Mtaendelea kuchangia pale mpaka mtakapokuwa na hospitali zenu, full stop. Mtaendelea kuchangia katika vinginevyo, sisi hatuna ubavu hapa kusimama hapo. Umesikia wagonjwa wanatoka Uvinza wanaletwa hapa, wanakuja kutibiwa. Hakuna mipaka katika masuala tunayozungumza hapa. Tunazungumza vitu sensitive, na kundi linaloshughulika na habari hii liliapishwa, lina kiapo, na wakienda kinyume cha kiapo hicho tunawakumbusha kuhusu viapo vyao. Nawaambia wewe uliapa. Sio kila mtu anaapa, yako makundi ambayo huwa hayapi. Lakini issue ninayotaka kusema hapa, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inajielekeza huko huko kwa Chairman Mao Zedong. Anasema resolve the primary contradiction first, the secondary ones will go automatically. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema maneno yafuatayo. Inasema kwamba tutajielekeza kwenye kinga zaidi kuliko tiba. Ndivyo inavyosema, haisemi vinginevyo. Na viongozi wa chama waliokuja hapa wanafahamu kabisa, na ndizo ilani zilizokabidhiwa. The moment unaanza kwenda kwenye tiba ukaacha habari ya kinga, uwe na hakika ni mkakati ulioshindikana. Ukienda pale Kitete Hospital, ukienda watoto wanakufa pale, wakina mama ambao wanapoteza maisha pale, na eneo ambalo linapoteza watoto sana, malaria. Watoto ambao tunasikia wanaondoka hapa walio wengi sana, wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi watendaji mliokuja hapa, malaria. Wanasema ukimwi, ukimwi, ukimwi wala haujawahi kuwa tishio. Ndio ni problem kwa sababu it is a social problem, lakini ambayo ina claim watoto katika Afrika, katika Tanzania, katika mkoa wetu wa Tabora, malaria. Mama akipungukiwa na damu wakati wa kujifungua, au mwili wa mama kama hauna damu, au mtu tu anakwenda hospitali ya Kitete pale, daktari huwa hamwambii kwamba nenda nikakuongezee damu. Anaanza kwa kumwambia nenda kale mchicha, nenda kale Chinese. Anatoka pale akienda kula mchicha, damu inaongezeka. Wako watu wetu katika mkoa wetu ambao hawaendi wakala papai kwa sababu papai litaongezea vitamu mpaka andikiwe na daktari. Fika mahali waambie wananchi wako kabla ya kwenda Kitete, kabla ya kwenda hospitali yetu ya Urambo, kwanza kabisa fyeka majani yote yaliyoko yanayozunguka nyumba yako. Kama kuna vifuu vya nazi ambavyo maji yanatuama, viponde ponde vichome moto. Kama kuna chupa zinazotokana na mafuta ya kula, mafuta ya kujipaka na nini, zote chupa zile ondoa. Kama pale nyumbani panaonekana kwamba pana mashimo yaliyotokana na miti iliyong'olewa pale, fukia. Alafu ukimaliza ondoka, nenda Kitete, nenda Urambo Hospital, nenda Nzega. Daktari pale atakuandikia alu, lakini atakwambia kill all the environments which make a mosquito flourish. Watu wetu hapa badala ya kwenda hospitali wakaenda wakapimwa, wanaondoka hapa, anakwenda Muhuridede, anabana pale. Muhuridede ni kijiji kiko katika wilaya ya Uyui. Anamkuta mtu pale Sangoma, anamwambia jogoo akiangukia upande huu umepona, akiangukia upande huu umeondoka. Sasa hapo kweli wewe hujaona kwamba kuna tatizo hapo? Na kama wewe ni mkuu wa wilaya au ni mkurugenzi mtendaji au ni mkuu wa mkoa, hujaona shida hapo? Na akienda hivyo na hiyo orientation hiyo, lazima ufike mahali useme ondokana na utamaduni ambao ni potofu. Watu wetu wakipata matatizo tuwapeleke hospitali.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,